Bana, mwaka mmoja uliopita msanii AliKiba ambaye ni boss kutokea lebo ya Kings Music inayowasimamia wasanii kama Tommy Flavour, K2ga kutokea pale Ukonga jijini Dar es Salaam, pamoja na mdogo wake maarufu kama Official Abdukiba alirelease ngoma yake mpya ambayo ilikuwa inafahamika kama Dodo, ambapo official video ya ngoma hiyo ilitoka mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Mpaka this time tunapokusanua video ngoma hiyo inapatikana pale katika YouTube channel ya Kings Music ambayo tayari imeshafikisha subscribers zaidi ya 519,000 pale katika mtandao wa YouTube. Kama utakumbuka, video ngoma hiyo ilifanyikia pale visiwani Zanzibar, ambapo huko ilitengenezwa chini ya mikono ya director Elvis kutokea pale Lockshot. Lakini pia modeling ambaye alihusika ndani ya video ngoma hii alikuwa ni mwanadada ambaye ni msanii kwa sasa, lakini pia ni mwanamitindo maarufu kutokea hapa Afrika Mashariki na barani Afrika, maarufu kama Hamisa Mobetto ambaye ni baby mama wa msanii Diamond Platnumz kutokea hapa nchini Tanzania. Sasa good news kwa wale mashabiki wote ambao mmekuwa mkimsupport msanii AliKiba since a way back ni kwamba video ya Dodo ya mtu mzima AliKiba ambayo iliachiwa official mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 4 2020 pale katika mtandao wa YouTube kwenye official channel ya Record Label ya Kings Music imefikisha watazamaji 15,752,000 pale katika mtandao wa YouTube mpaka kufikia siku hii ya leo, ikiwa na like zaidi ya 142,000, lakini pia ikiwa na dislike zaidi ya 8,800, huku ikiwa na komenti zaidi ya 29,000 ndani ya mwaka mmoja. Ukizungumzia miongoni mwa ngoma za AliKiba ambazo zilitoka mwaka mmoja uliopita na ambazo zimetengeneza watazamaji wengi pale katika mtandao wa YouTube, lazima utaitaja ngoma hii ya Dodo ambayo ni ngoma ambayo AliKiba ameiandika akishirikiana na msanii wake kutokea pale Kings Music maarufu kama Tommy Flavour. Lakini pia ni ngoma ambayo imetengenezwa chini ya mikono ya producer Yogo on the Beat ambaye kwa sasa ni kama official producer wa lebo ya Kings Music. Unafahamu ya kwamba mwaka huu ni mwaka ambao AliKiba amerelease albamu yake mpya ya Only One King yenye ngoma 16, na ngoma zote producer ambaye amehusika ndani katika kufanya mixing pamoja na mastering, lakini pia kuproduce ni producer Yogo on the Beat. So Yogo ndo producer ambaye kwa sasa msanii AliKiba ametokea kumwamini na kumpa nafasi ya kuhusika kwenye albamu yake mpya ambayo kwa sasa inafanya poa ile kinoma noma kwenye platform mbalimbali. Kwa mfano tu pale Boomplay imeshatengeneza streams zaidi ya milioni 15.9 katika mtandao wa Boomplay, lakini pia tukienda pale Audiomack imeshatengeneza streams zaidi ya milioni 9.87 katika mtandao wa Audiomack. Lakini pia hatujazungumzia views ambazo zimetokana na ngoma moja moja ambayo imepachikwa pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kwa upande wa audio kuna miongoni mwa ngoma ambazo this time zimekuwa kubwa sana na kiu kubwa mashabiki ni kutaka kuona video ngoma hizo AliKiba akirelease. Taizungumzia ngoma ya Utu track namba 14 kutoka kwenye album ya AliKiba Only One King. Ukizungumzia ngoma kubwa ambazo mpaka muda huu kuanzia pale YouTube imeonekana kuwa na views wengi kwa upande wa audio katika ngoma ambazo zimetoka kwenye album ya Only One King tangu aliporelease mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 10 2021, na ngoma hiyo mpaka muda huu unavyokuambia ina wiki ya 4 sasa pale katika mtandao wa Boomplay, ikiwa ni ngoma namba 1 kwenye zile listi ya ngoma 100 ambazo zinafanya poa ile kinoma noma pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania.
Lakini pia tukizungumzia ngoma ambazo mpaka muda huu mashabiki wengi wametokea kuzi appreciate na kuzipa asilimia kubwa kwamba ni hit, ni pamoja na ngoma hii ya Utu kutokea kwenye album ya Alikiba on the One King. Lakini pia tukirudi kwa upande wa ngoma ambazo mpaka muda huu zina watazamaji wengi kutoka kwa mtu mzima Alikiba pale katika mtandao wa YouTube tangu alipoanza mziki wake, nazungumzia ngoma ya Mwana, ngoma ambayo ilitoka miaka 5 iliyopita. Ni ngoma ambayo mpaka siku hii ya leo tayari imefikisha watazamaji milioni 36 pale katika mtandao wa YouTube, kwenye YouTube channel ya mtu mzima Alikiba, ambayo mpaka muda huu imeshafikisha subscribers zaidi ya milioni 1.19 pale katika mtandao wa YouTube. Bana, hiyo ndio story positive ambayo mimi binafsi ni mwanasopoa bila kukusogezea uwe shabiki ambaye umekuwa ukimsupport msanii Alikiba since way back. Nikaona nikukumbusha kwamba video ya Dodo iliyoachiwa mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 4 2020 ikiwa tayari imefikisha watazamaji milioni 15,752,000 pale katika mtandao wa YouTube, ukilinganisha na ngoma zingine za Alikiba ambazo ziliachiwa mwaka mmoja uliopita. Hii ndio ngoma ambayo imetazamwa na watu wengi sana kwa muda mfupi kulinganisha na ngoma zote za Alikiba ambazo zimeachiwa miaka kadhaa iliyopita. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilipelekea ngoma hii kuwa na watazamaji wengi sana kwa muda mfupi ni kutokana na muonekano ama kutokea kwa mrembo mashuhuri ama modeling mashuhuri kutokea hapa nchini Tanzania maarufu kama Hamisa Mobetto. Unafahamu ya kwamba Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye yupo kwenye mahusiano na washikaji kadha wa kadha ambao ni maarufu, lakini pia amewahi kuwa mzazi mwenza wa msanii Diamond Platnumz. Na kama unavyojua, Diamond Platnumz inaaminika kwamba kwa miaka mingi amekuwa kwenye beef na msanii Alikiba, na kitendo cha watu kumwona Hamisa akitokea kwenye video ya Alikiba of course kilipelekea kuna baadhi ya fan base kubwa kuweza kuongezeka na kila mtu kuwa na shauku kwenda kuangalia kile ambacho Hamisa Mobetto amekifanya kwenye video ya Dodo. Lakini mpaka muda huu ninavyokuambia, Dodo ni video ambayo imemtengenezea Alikiba pesa ndefu, lakini pia imetengeneza watazamaji wengi kwa muda mfupi ukikompea na kazi zingine za Alikiba ambazo ziliachiwa miaka kadhaa iliyopita. Niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Ebana, bye bye, see you next time.